Itakuja kwa bunge wiki ijayo, na mimi ninaomba wajumbe wote kwa upande zote ya kisiasa waje na watusaidie kuipitisha.
Pendekezo hilo la kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Adan Duale limeibua hisia kali miongoni mwa wanawake. Sheria ya uwakilishi wa theluthi mbili ya jinsia katika nyadhifa za uongozi ilipaswa kupitishwa miaka 5 baada ya Kenya kupitisha katiba mpya, lakini ni dhahiri kwamba huenda ikachukua miaka 20 baada ya uchaguzi mkuu ujao kuona mwanga wa jua iwapo mswada wa Duale hautapingwa.
Xafladana waa xaflad county.
Duale akisisitiza kwamba ni mswada ambao unatoa fursa za jinsia zote mbili kujizatiti ili Wakenya wawe na nafasi sawa katika ulingo wa siasa. Mtaalamu wa masuala ya uongozi Daisy Amdany ameukashifu mswada wa Duale akisema kwamba ni dhahiri serikali ya Jubilee haina mpango wa kupitisha sheria hiyo.
Wao wenyewe wote walipokula kiapo, waliapa ya kwamba wataitekeleza na kulinda katiba kikamilifu. Na hii mswada inaenda kinyume na hiyo ahadi kwa sababu inaenda kinyume na katiba.
Hata katika uteuzi wa baraza la mawaziri, Daisy ana maoni tofauti.
Mbili ya watu ambaye anaweka katika baraza wako si wa jinsia moja, na hata hiyo hajafanya.
Kazogunga, Nipashe, Wikendi.